Biblia wakatutafsiria, maana hili neno ni gumu sana. Sinagogi ni kama jina mkwaro ni zito, nataka tafsiri. Wakatueleza sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake alikuwa Myahudi. Kama unaona ile iko hapa majengo, ile ni ya Wakikuyu. Wakikuyu wakijenga msikiti, wakiingia ndani, dini yao inakuwa dini gani?
Waislamu.
Wayahudi wamejenga msikiti, wakiingia ndani watakuwa dini gani?
Waislamu.
Maana Wayahudi ni kabila, sio dini. Kumaanisha Yesu alikuwa nani?
Myahudi.
Kabila. Akaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Ina maana dini yake itakuwa dini gani? Anaingia eh?
Yahudi. Myahudi.
Je, Myahudi akiingia kanisani atakuwa dini gani?
Mkristo.
Akiingia msikitini?
Myahudi.
No. Kwa hivyo Myahudi akiingia msikitini anakuwa Myahudi, akiingia kwa kanisa anakuwa Mkristo. Brother, Yesu akikupa zawadi utachukua? Yesu akikupa zawadi utachukua?
Tashukua
Uko ukweli kabisa.
kabisa.
Wacha tuone kama unapenda Yesu. 3:11 Luka
Luka 3:11.
anasema zawadi ya Yesu hawezi acha, atachukua.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu anasema, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
pe. Unajua kanzu
Najua kama yenye umevalia.
ni gani? Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Uko tayari nikupe?
Hapana.
Kwa hivyo leo unapiga nani? 7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo.
Ũguo nĩguo mũregaga Yesu. Na tunawaambiaga mkifuata Yesu yote mnaenda peponi. Lakini yote hakuna mtu anataka Yesu. Kwa sababu ukifuatilia Yesu uko hivyo hapo dhibiti. Fanya usapa, yani wewe mchunguze Yesu moja kwa moja utakuwa Muislamu. Tamka chini.
Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
Yesu anasema basi kila anayesikia hayo maneno yangu na kuyafanya
atafananishwa na mtu mwenye akili.
mpe. Ukisikia maneno ya Yesu ukayafanya utafananishwa na mtu wako na nini?
Na akili.
Mpe amalize 26.
Inasema hivi, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye
Ndiyo. Na kila anayesikia maneno yangu asiyafanye
atafananishwa na mtu mpumbavu.
pe. Na ukisikia maneno ya Yesu usiyafanye utafanana na nani?
Ambubavu.
Yesu amesema nikupe kanzu, ukichukua utakuwa na nini?
Na akili.
Ukikataa utakuwa nani?
Mubavu.
Uko pande gani? Unaona sasa 36.
Mathayo 26:36 inasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Ndio. Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Jesu akĩra arutwo ake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe. Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio. Akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
ndipo akawaambia,
Rĩrĩa Jesu erire arutwo ake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe nani.
Akaendelea mbele kidogo,
Na by the way, Biblia ya Kikuyu iko pale juu ya meza. Kwa hivyo kama Kiswahili na kulemea, Kikuyu iko pale Biblia. Agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩhoya akiuga, Awa, kũngĩhotekana gĩkombe gĩkĩ kĩnjeherere.
akaomba akisema,
Paulo Mike.
Yesu anamwabudu, Kumaanisha Yesu mafundisho yake yanatuelekeza ndani ya nini?
Waislamu. Msikiti.
So.